Charia ontie, mnaendeleaje ndugu zangu? Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wageni waalikwa, kwa kuwa ni nafasi yangu nimepewa ni pledge angalau kumuunga mkono Rais mstaafu kwa shughuli yetu kubwa iliyotufanya tuwe hapa toka asubuhi. Lakini niombe meza yako Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu mstaafu, niseme neno kabla sijaweka pledge yangu. Natambua kama ulivyosema, hapa ni mahali pa kanisa. Sisi wanasiasa tuna mahala petu pa kusemea. Na mimi nichukue nafasi kukushukuru sana kwanza kwa hotuba yako nzuri ambayo kimsingi mle ndani ukitazama imejaa mafundisho, busara na hekima kubwa sana, na ndio mwelekeo wa Tanzania ulioisema, uliokuwa ukiongoza kwa miaka yote, na Tanzania unaotamani twende. Binafsi Mheshimiwa Rais mstaafu, nichukue nafasi kukushukuru sana. Na nakushukuru si tu kwa kufika Charia, lakini kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza napata nafasi ya kuzungumza mbele yako. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi hawa ndani ya jimbo la Rorya kukushukuru kwa kukumbusha miaka zaidi ya 10 iliyopita, 2003, nakumbuka wakati nikiwa kidato cha tatu, wakati nikiwa nahangaika hivi kutafuta ada kwa ajili ya kunifanya niendelee na masomo yangu. Na nakumbuka wakati ule ulikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki. Nilikutana na wewe Chang'ombe, ndugu yangu mmoja anaitwa Julius Mogole, nafikiri utakuwa unamfahamu vizuri sana, amehudumu kama msaidizi wako. Nilikwenda pale kwa ajili ya kutafuta ada ili niweze kulipia masomo yangu, wakati huo nikiwa form 3 na kwenda form 4. Na wewe pale ulikuwa umekwenda umealikwa kama ndugu na rafiki wa shughuli ilikuwa inafanyika kama hii. Nakumbuka ilikuwa ni kipaimara cha mtoto. Baada ya kusikiliza ukasema huyu bwana, huyu mtoto na huyu kijana anasoma wapi? Na ukawiwa kwa namna ilivyokuwa kwamba shida ni nini? Kwamba huyu bwana mdogo anahitaji ada ya 321,000 ili aweze kulipia masomo yake, na amebakiza ndani ya siku 3 afanye mtihani. Nakumbuka ulitoa shilingi 400,000 ukampatia Julius, ukamwambia mpe huyu kijana aende kusoma, na ukanipa usia. Binafsi imebaki kwenye nafsi yangu, sina imani kama unakumbuka, lakini nikutie moyo na nikushukuru kwamba kijana uliyemsaidia wakati huo zaidi ya miaka 10 bila kujua ndoto na dhamira yake ya mbele, ndio aliyesimama hapa mbele na ni mbunge wa jimbo hili la Rorya. Mungu aendelee kukuongezea, akupe maisha marefu, akupe hekima ulionayo Mheshimiwa Rais. Na sisi kama wabunge, viongozi vijana, tunayo ndoto na namna pekee tunayokuiga kwa namna ulivyokuwa unaongoza nchi hii. Umekuwa mstaarabu, umekuwa ukiwa mvumilivu hata pale ambapo unapigwa mishale ikiwa na kuchoma, bado ulitulia, na namna ulivyokuwa unajibu hoja hata zile ambazo sisi ambao ni wapembeni tulitamani uzijibu kwa namna tofauti, ulizibeba na ukazijibu kwa busara. Kijana huyu alisimama kama mbunge, hilo ni jambo kubwa ambalo nimejifunza na ndio nalokwenda nalo kwenye uongozi wangu wa jimbo la Rorya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka niseme hilo Mheshimiwa Rais kwa sababu muda ni mchache, ninaamini huko mbeleni nitapata nafasi pia ya kusema. Na mimi kwa ndugu zangu wananchi wa Rorya, kwa kuwa nimeshiriki na nyinyi toka mwanzo juu ya ujenzi wa kanisa hili, toka harambee ya kwanza ya vifaa kwa ajili ya vifaa vya kanisa, nikaja harambee ya pili kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili, na leo tunakwenda kuchangisha mara ya tatu. Na kwa kweli nawahudumu na nawasaidia wananchi wangu ndani ya jimbo ambao mmenipa ridhaa hii. Kwa mara nyingine tena mara ya tatu nitachangia milioni 1 kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais mstaafu, kuonesha mchango wangu mkuu kwenu nyinyi waumini. Nashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.